Ramadan, Ramadan.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru na kumsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakika sifa zote, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kusahau rehma na kuzituma rambirambi za salamu kwa mtumi wetu Muhammadin sallallahu ala khairi khalqi wa nuril arsh afdalul anbiya'i wal mursalin habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad. Tuko katika kipindi ambacho kwamba ni kipindi kitukufu, kipindi kikubwa, kipindi chenye natija kwa yule ambaye kwamba atayaendea mbio yale aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni kipindi cha Ramadhani. Hali ya kuwa tuko katika saumu na leo takriban tuko katika Ramadhani ya saba, walillahi alhamdu. Sasa wewe kama mu'min, wewe ambaye kwamba wafunga, umejipima ukaangalia ni kiasi gani Ramadhani imekuathiri. Tukipiga mfano, ndugu wapenzi watazamaji, mtu anapofanya biashara huhakikisha ikifika masaa ya jioni, wakati wa kabla ya kufunga, ataketi katika hazina yake na kufanya yale mahesabu ambayo kwamba yamepatikaniwa imma katika siku. Akae leo katika siku biashara niloifanya nimepata hasara kiasi gani, nimepata faida kiasi gani. Akachukua faida akaiweka kando, akachukua kama ni hasara akajaliza jaliza, akafunga. Wahakadha, huenda ikawa kila siku kuna hesabu lazima afanye, alafu akapiga katika mwezi hesabu ya mwezi kwamba kwa huu mwezi ambao kwamba nimefanya biashara yangu nimepata kiasi gani ama nimekosa kiasi gani, ni kitu gani cha kuongezewa na ni kitu gani cha kupunguzwa. Kwa hivyo hii ni hali ya mwanabiashara. Wahakadha mkulima vile vile anapofanya ukulima wake, baada ya kipindi fulani huangalia yale mazao ama ile mimea aliyoipanda. Je, hali yake yaendelea sawa sawa? Hali yake ni mzuri? Akataka kuangalia baada ya mavuno ya muda huu ama season hii nilovuna mavuno yangu, pengine ni mahindi, pengine ni maharagwe, pengine ni mmea ule ambao kwamba uko mkulima kama huyo akataka kuangalia, je, nimepata faida kwa hichi ambacho kwamba nimekilima? Akaamua kwamba maadamu nimepata faida katika mazao ama mmea wa mahindi, next time nibadilishe. Kama nimepata faida katika mmea wa mahindi, basi next time nitafanya mahindi na nitaangalia mbolea ambazo kwamba zitaikuza zaidi mmea kama huu ili faida yangu izidi. Ikiwa mahindi kama haya yamekuwa mabaya, yameleta hasara katika ukulima wako, ukaamua kwamba next season ama katika kilimo chingine ni ima nibadilishe mbinu nilolima nayo, kama ni kuongeza mbolea, kama ni kupunguza, kama ni supplication ya maji na hali ya hewa, ama lau utageuza kwamba sitofanya tena mahindi, nitafanya maharagwe. Ni kwa sababu gani? Twajihesabia kile ambacho kwamba tumekifanya katika biashara, katika makulima, hata katika usimamizi pengine wa masomo, walimu pale katika institution. Ukaangalia mwisho wa mwaka, je, mwalimu huyu nilomweka katika institution kama hii anayo effect kwa watoto? Watoto wafaulu? Ikawa kuangaliwa ile strategy anayoitumia mwalimu kama yule, ikiwa imewafaulisha wanafunzi, jina la skuli ama madrasa ama institution kama ile imekwenda juu, basi yule mwalimu imma ataongezwa mshahara, atasifiwa ama atapandishwa cheo na kupewa tuzo. Kinyume chake, ikiwa ni mwalimu ambaye kwamba hakuna natija aliyoileta katika mwaka, pengine institution kama ile ndo imezidi kudorora. Na leo utaona katika mitandao, utaona viongozi fulani wamefanya vizuri katika sekta fulani wakazawadiwa. Al-asl tunaojaribu kukizungumza na kukibainisha ni pale ambapo kwamba mtu ajifanyia hesabu yale yake ambayo kwamba ameyafanya. Tukapiga mfano na biashara, tukapiga mfano na makulima, tukapiga mfano na sekta ya elimu wahakadha. Na namna hiyo hiyo mwanadamu afaa ajipigie hesabu amali zako unazozifanya, jipigie hesabu. Je, hichi ninachokifanya, la kwanza Mola yuko radhi nalo? La pili, hili nilalolifanya yaongeza katika mema yangu ama yaongeza katika maovu yangu? Ukikaa amali zote ulizozifanya ama matendo yote uliyoyafanya katika mchana, iwe utakaa wakati wa usiku na kukaa na kujihesabu, je, yale niliyoyafanya usiku, niliyoyafanya mchana, ilikuwa yastahiki kufanywa? Yameongeza kitu katika hazina yangu? Yamemridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Je, nimeingia katika kundi la watu ambao kwamba ni watu wa peponi? Na ndo ukiangalia katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja katika sunna zake alikifunga Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa Mtume kuhusu funga ya Alhamisi, akasema ni siku ambayo kwamba a'mal huangatishwa, yu'radhu al-a'malu ila Allah, huangatishwa yale matendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa yeye sababu yake ya kufunga ni iwe atafunga wakati amal kama hini yaaridhishwa kwa Mwenyezi Mungu na kuonyeshwa na kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu, basi ziangaliwe hali ya kuwa amuona mja wake amejifunga kwa ibada. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu katika maneno anayotuambia, atuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabieni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Twajua sote katika haki ambazo kwamba ametuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuhesabiwa amal aliyoyafanya. Na ndio yule mmoja ilipokuwa siku ya Kiyama amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mali hadha alkitab, ni kitabu gani hichi ambao kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitamstaajabisha kitabu hicho ambacho kwamba hakitoacha jambo dogo wala jambo kubwa isipokuwa itakuwa imekuwa recorded katika kitabu kama kile. Sasa ikawa Sayyidina Umar radhiallahu anhu atuambia jifanyieni hesabu kwa kile unachokifanya. Na ndio yule mmoja katika watu alipo katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa atoa darasa katika msikiti wake, akatemka maneno na kusema ataingia rajulun min ahli aljanna, akambashiria mmoja katika watu pepo kwamba huyo kijana atakayeingia muda ambao kwamba si mchache ni mmoja katika vijana ama katika watu wa peponi. Mwida masahaba wamsikiliza Mtume, akaingia kijana, akaingia kaka.
Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akabashiri kama namna alivyobashiri jana, akasema ataingia mmoja katika watu wa peponi. Haujapita muda mrefu bwana kama yule akaingia, likakaririka mara tatu hili jambo, ikawa mtu kama huyu amebashiriwa mara tatu consecutively. Masahaba kwa ghera walokuwa nayo wakamfuata, wakamwambia ni kitu gani kilichokufanya mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubashiria pepo mara tatu mutawalia? Yule bwana, kwa kisa kirefu tukijaribu kukipunguza ama kukifupisha, akaenda katika nyumba ya yule mtu ili kuangalia ni jambo gani ambalo kwamba yalifanya mpaka likampa daraja ya kubashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam consecutively. Alipokwenda katika nyumba ya yule sahaba, siku ya kwanza yomwangalia katika mchana, huyu bwana hana saumu, hana swala nyingi, ni ile ile swala ya faradhi. Akimchunguza, je, wakati wa usiku atainuka biqiyami leil, kumwenukia Mola na kusimama na kuhuisha usiku mzima? Akaona kwamba hakuna ibada za usiku anazozifanya, hulala kama wanavyolala watu wengine, mchana hula kama wanavyokula watu wengine, hakuna zaidi ya faradhi anayoifanya huyu bwana. Ilipofika siku tatu ikawa ashachoka, akamwambia yule bwana, nimekuja kukuchunguza ile ibada ya ziada unaoifanya mpaka ikakufanya wewe ukabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni gani? Akamuuliza, nipe siri na mimi. Yule bwana sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, mimi kabla ya kulala hukaa nikapiga mahesabu ya makosa niliyoyafanya mchana mzima, na sote ni watu wa kuteleza, nikamuomba Mola anighufirie yale makosa ambayo kwamba nimeyafanya katika mchana, anisamehe nilomkosea, na yeye ikawa amemsamehe yule ambaye kwamba vile vile amemkosea. Hili ndo jambo ambalo kwamba ilikuwa akilikariri kabla ya kulala. Ndo ile hadithi, ndo yale maneno ya Sayyidina Omar kwamba jihesabieni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hesabu ya Mola ni mzito. Ikawa amepata daraja ya pepo. Ni suala litakuja kwetu sisi. Leo tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, takriban tuko siku ama funga ama mwezi ya 7. Ukijihesabu, je, Ramadhani imekuathiri katika hizi siku chache ambao kwamba twakaribia kumaliza siku 10 za mwanzo, imekuathiri namna gani? Je, umepata ladha ya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, umehitimisha Qur'ani mara ngapi ama juzuu ngapi ama kwa kiwango kiasi gani? Umefanya amal kiasi gani kuupatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhan? Haya ndo mambo ambayo kwamba wafaa ujipime nayo. Al-Imamu Al-Mawardi katika maneno anaotuambia atuambia almuhasabatu takunu fi waqti al-layl, mchana ukiyafanya yote utakayoyafanya, usiku ndo wakati wa kabla ya kulala, ni wakati wa kukaa na kujifanyia hesabu ya yale maovu ulomkosea nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama yale mazuri ulioyafanya ukayaangalia, ukaeka nia ya kuzidisha ziada ya kile ambacho kwamba utakifanya, kuzidisha lile zuri ambalo kwamba umelifanya. Ikiwa ni zuri ukalifanyia ziada ama ukaliongezea katika uzuri wake, ikiwa ni ovu ukajutia na kutaka radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile wakatuambia, ama mwanachuoni kama huyo akatuambia, almuhasabatu fi ma jara min amalika wa fi'lika. Almuhasabatu, kule kujifanyia hesabu, fi ma, katika kile ambacho kwamba jara kimepita, min a'malika, kutokamana na amali yako. Usifanye ukawacha kwamba maadamu nimefanya nimefanya. Jihisabie, je, nilichokifanya ni kizuri, kimemridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kile nilichokisema nimemuudhi mtu, nimemkwaza mtu, nimemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukajifanyia hesabu kwa yale uliyoyasema na kwa yale ambayo kwamba umeyafanya fi nahari, katika mchana, ukakaa ukajifanyia hesabu usiku. Na ndo maana mfano wa wale ma accountants Katika makampuni hufanya mchana mzima, wakapiga wakafanya biashara zao, wakauza, wakanunua. Inapofika jioni masaa ya kufunga, wakakaa wakapiga hesabu. Ni njia hii hii ambayo kwamba katika amali zetu ambazo kwamba ndizo zitakazokwenda kutusaidia na kutunusuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanyie hesabu. Moja katika mabwana amuona Al-Imamu Ahmad, amuuliza Al-Imamu Ahmad akimwambia, kaifa asbahta ya Ahmad, ni namna gani umepambauzikiwa na asubuhi ewe Ahmad? Sayyidina Ahmad, angalia hiwarat ambazo kwamba zapitika kati ya mwanachuoni huyu na bwana kama huyu. Alipomuuliza kaifa asbahta ya Ahmad, ni vipi umepambazukiwa na asubuhi ewe Ahmad? Al-Imamu Ahmad amuuliza bwana kama huyu, kaifa yusbihu, wataraji nimepambazukiwa vipi na asubuhi? Man kana rabbuhu yatlubu minhu alfaraidhi, watarajia asubuhi imepambazuka vipi kwangu mimi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatarajia faradhi zake kutoka kwangu. Ametufaradhishia swala za tusubiri sisi kuzitekeleza faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala, hija na yote ambayo kwamba ametufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watarajia mtu amepambazukiwa vipi na asubuhi akiwa katika hali kama ini? Akaendelea kumdokezea bwana kama yule akimwambia, wanabiyuhu, na mtumi wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bisunan, akusubiri kwa sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwenye kuziacha sunna zangu falaisa minni, si katika mimi. Yule ambaye kwamba atakaa mbali na sunna zangu. Mtume asisitiza adai sunna kutoka kwetu sisi, tushikamane na ithratihi, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Ahmad asema kaifa yusbihu, watarajia mtu amepambauzukiwa vipi hali ya kuwa faradhi ya msubiri Mwenyezi Mungu azisubiri faradhi alizoziamrisha kwako wewe uzitekeleze, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asubiri kwa sunna, annawafil, annafila, swala za sunna na actions ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tudumu nazo, tuzifanye, za tusubiri. Atusubiri Mola Subhanahu wa Ta'ala, atusubiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ahmad aendelea kumdokeza bwana kama huyu akimwambia, wa kaifa yusbihu, na watarajia mtu amepambazukiwa vipi na asubuhi, man yuqalibuhu almalaika, hali ya kuwa amekabiliwa na malaika, bitashihi al-a'mali, hali ya kuwa yule malaika yuko hapo kuandika kile ambacho kwamba utakifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wachungaji. Hakuna tunachokifanya isipokuwa mbele yetu ama pambezoni mwetu ratibun atid. Unachofanya unapofanya jambo ovu hapo kwa hapo la rekodiwa, unapofanya jambo la kheri hapo kwa hapo la rekodiwa. Wametukalia pambizoni mwetu, wasubiri ufanye jambo la kheri liandikwe, na yule wa jambo mwenye kurekodi la uovu vile vile yuko yokusubiri. Watarajia mtu amepambazukiwa vipi? Al-Imam Ahmad amjibu, watarajia mtu amepambazukiwa vipi na asubuhi, hali ya kuwa malaikatul mukarrabin wasubiri wasahihishe yale ambayo kwamba utayafanya katika ulimwengu kama huu, iwe ni rekod na ushahidi utakaokwenda kusimama dhidi yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watarajia amepambazukiwa vipi mtu kama huyu? Al-Imam Ahmad akaendelea kujibu na kumwambia, kaifa yusbihu, watarajia mtu amepambauzukiwa vipi na asubuhi, wal abnaa yutalibunani binnafaq, wakati watoto wanisubiri mimi kama baba, wanisubiri mimi kama mlezi. Mtoto siku zote hajui kukosa, akiamka asubuhi atakuuliza baba, chakula Kiko wapi? Watarajia mtu kama huyu atapambauzukiwa vipi na asubuhi, hali ya kuwa Mola amsubiri kwa faradhi, Mtume amsubiri kwa sunna, malaika wasubiri kusahihisha kile ambacho kwamba utakifanya, na watoto wakusubiri kuwapa haki zao. Na ndo pale tunapoambiwa, ndo yule mmoja katika mama katika zama za Sayyidina Umar, ilipokuwa awapitia watu wake, akaona watoto wakilia wakimsumbua mama yao amebandika chungu katika moto, akaweka mawe katika chombo kama kile, watoto wakalia, ikawa ameweka kuwapa tamaa kwamba chakula kitaiva, subirini. Watoto wakasubiri mpaka wakalala, ikawa ndo amani aliyoipata mama kama yule. Wazazi wapitia dhiki, waenda mbio kutafuta angaa riziki ambayo kwamba mtoto utakula. Kwa hivyo ni hali ambayo kwamba ni hali ngumu kwa mzazi ama mlezi kama huyu. Imam Ahmad amjibu bwana kama huyu alomuuliza kaifa asbahta ya Ahmad, akimwambia wa kaifa yusbihu, watarajia mtu amepambazukiwa vipi na asubuhi, wa nafsi tatlubuni bishahawat, na nafsi imejaa shahwa. Al-Imamu Al-Busiri katika shairi zake asema nafsi ni ile ambayo kwamba amarat bisu, saa zote yaamrisha kwa maovu, kwa shahwa ya kupeleka wewe katika maasi na kufanya mambo ambayo kwamba si yenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna na jihadi nyingine, vita vingine ambavyo kwamba mtu afaa kupigana navyo ili kuizuia ile nafsi yake, kama alivyosema al-Imamu Al-Busiri, wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi, kwamba nafsi ni kama mtoto mdogo, ukiizoezesha kukulia katika kupenda kusonda, basi itakulia hivyo hivyo kwa tendekeza. Umeishindwa umezoea kuizoezesha nafsi yako, ikitamani waipa. Yani ukitamani kuiba wewe waiba, ukitamani kuzini wazini, huna kuikataza, basi nafsi kama hii itakulia kwa namna ambavyo kwamba umeikuza. Ajibu Imam Ahmad, wa kaifa yusbihu, watafsiri, watarajia mtu amepambauzukiwa vipi? Wa nafsu na nafsi tatlubuni bishahawat, nafsi imejaa matamaniwa, yanielekeza mimi katika mambo ambayo kwamba si yenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa yusbihu, na watarajia nimepambauzukiwa vipi? Washaitanu bilfahsha, wakati shaitani yuko pambizoni mwetu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna shaitana, hakika shaitan, yajri, hupita katika mapitio ya mwanadamu, ikawa ni mwingi wa kutufanyia vishawishi vyenye kutupoteza sisi na kutupelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watarajia mtu kama huyu amepambazukiwa vipi na asubuhi? Akimaliza al-Imam Ahmad akisema, watarajia mtu amepambauzukiwa vipi na asubuhi, wa malakul mauti, na Israil yarkubu khuruja ruhi. Watarajia mtu amepambauzukiwa vipi wakati time hana? Israeli yuko pambizoni, asubiria amri na wakati kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aitoe roho yako. Ukiangalia yote haya ni orodha ya mambo ambayo kwamba yako shingoni mwa Muislamu ambayo kwamba ni sharti ayazingatie. Al-Imamu Al-Mawardi katika maneno anaotuambia atuambia kwamba mtu ajifanyie mahesabu, fa in kana khairan, ikiwa mahesabu akiyafanya kila jambo lake liko sawasawa, ameswali, ametoa sadaka, amefunga, mambo yote ya khairi ameyafanya, basi akwambia fashakilhu, iwe atakuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha katika yale khairi, mambo ya khairi ambayo kwamba ameyafanya. Na kinyume chake, ikiwa umefanya hesabu ukaona kwamba mingi ni maudhi ya kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni madhambi kufuatisha na madhambi, madhambi kufuatisha na madhambi, basi ni sharti mtu kama huyu iwe atakaa na kujifanyia hesabu, akayatengeza yale amatelezi ambayo kwamba ameteleza kwa Mwenyezi Mungu. Na ndo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, ad-dunya, dunia kama hini, Sijnul mu'mini, ni jela kwa mu'min. Ni jela kwa namna gani? Kwa sababu faradhi ya kusubiri. Ni jela namna gani? Sunna ya kusubiri. Ni jela namna gani? Malaika pambezoni mwetu tayari wako hapo, ndo ma evidence, ndo CCTV ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iko hapo ya record unachokifanya. Watoto wetu watusubiri, tuwalee katika malezi ya dini, tuwaruzuku riziki ya halali. Na vile vile sheitani yuko katika migongo yetu na shingo zetu atupoteza. Nafsi iko ndani yetu, adui ambayo kwamba yuko ndani yetu yuko hapo kutupoteza. Kwa hivyo yote haya ni mambo yalombana mwanadamu, ni sharti iwe atatia akili, aangalie ni jinsi gani ambayo kwamba atayaendea mbio mambo kama haya ili aweze kuyatekeleza kwa namna ambayo kwamba ni mzuri. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimu, Muislamu, man ni yule ambayo kwamba salima almuslimuna bilisanihi, wamesalimika Waislamu kutokamana na kinywa chake. Huyu ndo mtu ambaye kwamba tutamuita ni Muislamu. Tuache ile Uislamu wa Kiswahili na Uislamu wa Pwani, Muislamu jina ama Muislamu kanzu na Muislamu kofia. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu watukufu wa Islam, najihusia mimi mwenyewe pamoja na kukuhusia wewe ambaye kwamba wanisikiliza, twende mbio kutengeneza amali yetu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujipigie hesabu kama namna tunavyopigia hesabu katika biashara zetu, katika makulima yetu, katika ilmu zetu na katika halaka zetu, ili tuweze kurekebisha pale ambapo kwamba tumekosa yawe mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aziweke katika hasanati zetu. Mwenyezi Mungu atubarikie, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan